Kwenye maisha yangu. Umenifanya nipoteze kitu cha muhimu sana katika maisha yangu. Mimi na mke wangu tulikubaliana tuishi mpaka kifo, na kama kifo basi nianze kufa mimi, mke wangu afuate, kwa sababu alikuwa ni mama bora sana kwa watoto wangu. Kuchukia.
Hebu amkeni humo ndani. Fanyeni haraka tena. Inukeni humo. Kinawalaza nini mpaka saa hizi? Fanyeni haraka tena. We Feti. Feti! Hebu toka nje huko. Na wahitaji sebuleni wote. Hivi nyie, kuna sheria gani mpya humu ndani inayosema kulala mpaka muda huu? Labda niwaulize, kuna nani kati yenu anayetambua nini kilitokea siku ya leo?
Jamani Zasha, hivi una shida gani kwani? Kila siku unaamka na drama mpya. Haya, leo kuna nini tena?
Oh. Kwa sababu nyinyi kazi yenu mnaweza kulala tu na si vinginevyo humu ndani. Alafu wewe, kwa hiyo mimi ninayoongea haya yote yanapeperuka kwenye upepo. Haunielewi wala haunisikii, si ndio? Hivi tangu ulivyoanza kujipodoa podoa kwenye uso wako na kujibadilisha rangi, umefanikiwa nini katika maisha yako? Au kimebadilika nini kwenye mwili wako? Angalia lingine hili. Yaani mimi naongea limejilaza tu.
Damu kubwa nakusikiliza.
Kwa maana hayana faida ninayoongea hapa, si ndio? Sasa niwaambie, ni marufuku kuusogelea mlango wa baba. Na sio kuusogelea tu, yaani hata kumkaribia baba hata kwa hatua moja nisimuone mtu. Na haswa wewe mpuuzi, mtoto wa rahana humu ndani, nisije nikakuona unasubutu kuinua mguu. Umeona? Hizi ni dharau ambazo naziongea kila siku. Yaani mimi naongea kwamba maneno yangu hayana faida, si ndio? Mtu anatoka anaamua kuondoka zake. Bado nipo na wewe. Nisije nikakuona unatoa hiyo miguu yako unaenda kwenye chumba cha baba.
Unasemaje wewe mwanaume? Eti hauna hati. Haya, soma makubaliano yetu. Uliniambia mimi nikija hapa leo naondoka na hati. Haya, iko wapi? Iko wapi? Hivyo ni mwanaume. Wewe sio mwanamke. Alafu usijilinganishe nao wavaa sketi humu ndani. Hawa ni wavaa sketi tu. Wanawake hawana lolote. Wewe una cheo kikubwa humu ndani kama kaka. Usijilinganishe na hawa wanawake wavaa sketi.
Mke wangu, umeanza kunitukana sasa. Alafu tambua mimi hapa sio mkubwa. Kuna dada yangu ambaye amepewa kila kitu. Kwa hiyo Fanya kwa taratibu. Naomba nipe muda. Mimi hiyo hati nitaichukua na nakuletea. Wala hata usijali.
Eti ni swala limepewa dada. Mpaka lini nikupe muda? Muda unazidi kwenda mbele. Muda unaisha, muda ukusubiri wewe.
Yaani sio tu chumba cha baba, nisikuone unapiga hatua hata moja kumsogelea baba. Na nikikuona nitakacho kufanya, au ndugu zako wote watakuonea huruma.
Kuanzia leo ni marufuku mtu yoyote kuingia chumbani kwa baba, hasa wewe.
Danudi.
Sasa sikia, na unavyoendelea kuleta uzembe, babako atakufa na hutopata chochote. Mimi wanawake nawajua tabia zao. Sasa sikia, una machaguo haya mawili tu, mimi ama familia yako. Na ni kama ni mimi nataka haki, sio vinginevyo.
Kuanzia hii leo humu ndani ndio kutakuwa makazi yako, kwa sababu wewe ni mtoto wa lahana. Hata ukiendelea kuzubaazubaa tu huko nje, kuzembea zembea tu huko nje, naona kama utatuzidishia lahana na kuzidi mikosi ndani ya familia yetu. Na ole wako uinue miguu yako toke ndani ya kichumba, nitakumaliza.
Safi sana Zasha, binti mkubwa mzee Mkwanda. Hivi hivyo ndo namna unatakiwa ongea na mdogo wako kweli?
Nadhani nilichokiongea umenielewa. Naomba ufuate maagizo yangu. Hii ni amri, sio ombi. Mimi ni dada mkubwa wa humu ndani, hivyo nina mamlaka ya kuongea kitu chochote na nikasikilizwa, na sio ombi. Hii ni amri.
Jamani, nafikiri baada ya kumleta mzee hapa kwangu na kumfanyia vipimo, naona mzee yuko sawa. Kwa hiyo ile hofu yenu ambayo mlikopo nayo, nafikiri kwa sasa naomba muiondoe kabisa. Mzee yuko sawa, na kama nilivyowaambia kuna vitu vichache vya kuzingatia. Cha kwanza, muhakikishe anakunywa dawa kwa wakati, analala katika muda ambao uko sahihi, na muepuke kumtengenezea stress, yani kutengeneza vitu ambavyo vitamfanya awe na mawazo. Nafikiri hili nilishaliongea mwanzo na naweka msisitizo tena. Tafadhalini naomba muwe makini sana katika kuliangalia juu ya hili.
Sawa daktari, mimi nimekuelewa. Tutajitahidi sana kumwepushia hizo changamoto ndogo ndogo.
Mimi nafikiri nitafurahi kusikia hivyo kwa sababu naamini Mungu yeye ndo kila kitu. Na labda mzee wewe mwenyewe ukijiangalia, si unajiona jinsi sasa hivi ulivyokuwa imara. Au sio?
Kwanza dokta, nashukuru sana, maana nilikuwa naogopa, sikuzani kama nitakuwa naye hapa, ila ninafurahi sana.
Sawa.
Pole baba.
Pole sawa.
Labda mimi niwatoe wasiwasi wanangu. Kiukweli kabisa kwa sasa mimi naendelea vizuri. Naiona kabisa hali yangu inaendelea kuimarika. Na natakiwa muwe na amani, msio na wasiwasi na mimi. Alafu muwe na amani sana na muwe na imani na dokta.
Sawa baba.
Anaifanya kazi yake kwa uweledi.
Ni kweli.
Sawa eh? Kwa hiyo msio na wasiwasi.
Unajua, sikilizeni niwaambie. Maradhi mtu kuumwa sio kufa, umeona? Unaweza ukaumwa na baadaye ukaja ukapona. Kwa hiyo mimi naamini kupitia mimi, kwa sababu mimi ni tabibu bingwa, naamini mzee atakaa sawa, msijali.
Asante dokta, tunakuamini pia.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa, sasa mimi nafikiri naomba tangulieni kwenye gari.
Ndio baba.
Mimi kuna maongezi kidogo namalizana na dokta hapa.
Sawa baba.
Sawa eh?
Haya dokta, asante.
Basi sawa. Haya, karibuni sana.
Haya, asante.
Haya.
Hii sio kwa ajili yako. Na hiki chumba hakikuhusu. Nenda chumbani kwako.
Vipi mzee Mkwanda, unaendeleaje?
Endelea vizuri dokta. Endelea vizuri.
Unajua mzee wangu, nikwambie kitu.
Ndio.
Hili tunalofanya sio jambo zuri na wala sio kitu kizuri kabisa. Na binafsi nakuonea huruma sana, kwa sababu kwa nini tusiwaambie ukweli hawa mabinti zako? Unajua kwa professional yangu ya ngoja, hebu tulia kwanza. Uko sawa, si ndio? Unajua kwamba kwa professional yangu ya udaktari Sitakiwi kuficha baadhi ya mambo, na hili ni jambo baya sana, ni kama unanilazimisha. Na tambua kwamba naomba hii uiweke akilini. Sasa hivi upo katika hali mbaya sana, yaani ugonjwa wako upo katika stage ya mwisho. Kwa nini usiseme kweli? Kwa nini usiwaambie mabinti zako kweli?
Dokta, kwa sasa itakuwa ni ngumu sana. Kwa nini nasema hivyo? Wanangu tangu wampoteze mama yao mpaka hivi leo hawajakuwa sawa sawa. Kwa hiyo naogopa kusubutu kuwaambia hali halisi ya mwenendo wa afya yangu, kwa sababu nitawatoa katika reli kabisa. Ndio maana dokta, ila muda ukifika nitawaambia.
Sawa, kwa sababu yako, sawa, nimeamua kukubaliana na hili na nalifanya hivyo, lakini naomba nikueleze uelewe kwamba sasa hivi unatakiwa kuitazama sana afya yako. Hutakiwi kuwa na jazba, hutakiwi kupanic bila sababu ambazo za msingi, labda hata kama kuna jambo umefanyiwa, unapaswa kuwa mvumilivu, kwa sababu ukijitengenezea stress, huu ugonjwa utaendelea kukuumiza sana. Na kiukweli, nakwambia ukweli, hali ni mbaya, si nzuri kabisa.
Kwa dokta, ina maana unamaanisha nakaribia kufa?
Niseme hivyo kwamba muda yani natakiwa nikwambie, maana sina haja ya kuficha. Muda ni mchache sana tulionao.
Haina shida dokta, haina shida dokta. Sawa dokta, mimi nakushukuru kwa kuwa umekuwa ni dokta ambaye unajali sana afya yangu. Na mimi nakuhakikishia ukifika muda nitawaambia wanangu juu ya swala zima la afya yangu. Lakini kwa sasa naomba uniwie radhi dokta.
Basi sawa, hamna shida.
Nakushukuru sana.
Lakini zingatia sana nilokuambia tafadhali. Na kama kuna chochote, hata kama ni usiku saa 6 saa 7, nipigie simu, nitakuja kwako muda wowote. Hali chochote, hali yako ikibadilika kwa njia yoyote, na kuomba zingatia ninayokuambia.
Najua hujaniangusha kwenye kazi zangu. Natumaini hata kwa hili pia hautoniangusha. Hivyo basi, mfuatilie ujue ni nani na upate picha yake.